Haji Manara akiwa msemaji wangu nitamlipa shilingi milioni 10 kwa mwezi, achague yeye. Ni maneno ya Dr. Manguruwe, mfugaji maarufu wa kijiji cha Nguruwe alimaarufu kama Mr. Manguruwe. Kwa sasa Dr. Manguruwe anasema klabu ya Yanga imemvunjia heshima msemaji nguli wa soka hapa Tanzania Haji Sunday Manara kwa kumuondoa kwenye usemaji wa klabu na kuacha na kumwachia kijana mdogo Ali Kamwe. Kwa mjibu wa Dr. Manguruwe anasema sasa nataka nionyeshe heshima alionayo Haji Manara, nitampeleka rasmi ofisi na mshahara wa shilingi milioni 10 kwa mwezi na bonus kibao kila siku ili ajawe msemaji wangu. Ni maneno ya Dr. Manguruwe ambapo Dr. Manguruwe aliweza kuonyesha matamanio yake kutaka kuwa na msemaji kama Haji Manara kwa kudai kwamba atamlipa milioni 10 kwa mwezi na bonus za kila siku. Hii ilikuja baada ya Haji Manara kuweza kuenguliwa kunako klabu ya Yanga kisomi zaidi baada ya kuweza kuwekwa pembeni kwenye nafasi yake ya usemaji. Ikumbuke kwamba Haji Manara alishawahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba, lakini baadaye alitoka na kuwa msemaji wa klabu ya Yanga, ambapo baada ya hapo aliweza kupata hitilafu na rais wa TFF Wallace Karia na kuweza kufungiwa kwa takriban miaka 2. Lakini baada ya kufunguliwa tu kwenye kifungo chake, Haji Manara alirudi kwenye kitengo hicho ambacho pale Yanga alikuwa ni msemaji wa klabu hiyo na kumkuta msemaji mwingine ambaye ni Ali Kamwe, ambapo Manara aliendelea na kazi yake huku kukiwa na mvutano kwa kuwa Ali Kamwe aliweza kumaliza mkataba wake na kuweza kuwaaga wana Yanga kwamba anaacha kazi rasmi, wengi wakidai kwamba Manara amechukua nafasi yake. Lakini baadaye viongozi wa klabu ya Yanga waliweza kukaa naye chini na kuweza kumtuliza Ali Kamwe na kumuongezea mkataba mwingine, lakini baadaye Manara hakuweza kuonekana tena kwenye kitengo hicho akifanya kazi. Ndipo wadau wakadai kwamba ameweza kuondolewa kisomi, na ndipo ambapo Mr. Manguruwe akaweza kuibuka kwa kudai kwamba Haji Manara wamemdhalilisha kwa kuwa ni msemaji ambaye amemvunjia heshima kwa kuwa ni msemaji nguli wa soka hapa nchini Tanzania, kwa kumuondoa kwenye usemaji wa klabu na kumwacha kijana mdogo ambaye ni Ali Kamwe, na huku akiwa haridhiki na kudai kwamba yeye anatangaza kuweza kumchukua ili awe msemaji wake, na kama atakubali basi atampa ofa ya mshahara wa milioni 10 kwa mwezi, huku akiwa anampa bonus za kila siku. Lakini Haji Manara kuweza kumjibu Mr. Manguruwe ambaye kwa sasa ndiyo habari ya mjini, au nasema talk of the town, kwa kuwa na vituko vyake, huku akiwa naye amejizolea umaarufu kwa kuwa ndio mfugaji mwenye nguruwe wengi, ambapo anajulikana kwa project yake ya kijiji cha nguruwe kinachopatikana Dodoma. Mr. Manguruwe aliweza kuzungumza hayo yote baada ya Haji Manara kuweza kuwekwa pembeni, na baadaye Engineer Hersi kwa akadai kwamba msemaji ni Ali Kamwe na Haji Manara ni mwanachama tu wa Yanga.